Tukiwa mbele ya uwepo wa Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu imetembea kwa namna ya ajabu. Roho Mtakatifu ametembea kwa namna ya ajabu. Ni ujumbe wa ajabu ambao Bwana amempa mtumishi wake. Ni ujumbe ambao Mungu analiandaa kanisa. Mungu amesema ataponya magonjwa sugu mahali hapa. Mungu amesema atatembea kwa nguvu na uweza mahali hapa. Haya ni maandalizi ya mambo makubwa yanayoenda kutokea. Haya ni maandalizi ya mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kufanya. Ninaona uwepo wa Bwana ukitembea kwa namna isiyo ya kawaida. Nguvu za Roho Mtakatifu imeshikilia anga hili la mahali hapa, imeshikilia nafsi zilizoko mahali hapa. Yeye ni mfalme wa wafalme, anataka kuwaponya watu mahali hapa. Sasa ndio ile saa imefika, saa ya muujiza wako. Saa ile imefika, saa ya muujiza wako. Mwangalie Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya saa ya muujiza wako, saa ya uponyaji wako, saa ya kuinuliwa kwako, saa ya kufunguliwa kwako. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani sasa inatiririka, sasa inatiririka kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uhuisho. Wale wote wanaohitaji uponyaji, wale wote wanaohitaji nguvu za Mungu, wale wote wanaohitaji kufunguliwa kutoka katika vifungo, hii ndio saa yako, ni saa ya uponyaji wako. Unaweza kuja mbele sasa. Wanaohitaji kuombe, wanaohitaji miujiza yao, wanaohitaji kufunguliwa, wanaohitaji uponyaji, njoo mbele mara moja. Ile saa imefika, ile saa imefika. Umekuja mahali hapa, una matatizo, unaondoka ukiwa mzima. Umekuja mahali hapa, una matatizo, unaondoka ukiwa mzima. Ile saa yako imefika. Ni saa uliyoingojea, ni saa uliyoingojea. Mfalme yuko hapa. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali, ile saa imefika. Njooni hapa mbele, njooni hapa mbele. Ni saa yako ya uponyaji, ni saa yako ya kuponywa. Naona damu ya Yesu, damu itiririkayo, damu ioshayo, damu iokoayo, damu iponyayo, ikitiririka mahali hapa, ikitiririka mahali hapa kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kufunguliwa. Inawezekana umeteseka, umelia, umeteseka, umehangaika. Saa sasa imefika. Mateso yako sasa basi, mateso yako sasa basi, yamefika kikomo, yamefika kikomo. Kila aina ya tatizo ina muda wa kuexpire, haitafanya kazi katika maisha yako. Ina muda wa kukoma. Kikomo cha matatizo yako umefika. Namuona Yesu yuko hapa. Mponyaji anaenda kuwaponya watu. Mponyaji anaenda kuwafungua watu. Mponyaji anaenda kuwafungua watu. Mponyaji anaenda kuwafungua watu. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kila aina ya mateso kwenye mwili wako yanaondoka. Vifungo vyote vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya vifungo vinaenda kuondoka katika maisha yako. Unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Ninatubu dhambi zangu zote, natubu maovu yangu yote. Bwana unikubali, unisamehe kabisa kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Unioshe, unifanye kiumbe kipya. Makosa yangu yote uyafute Bwana. Niandike kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Niwe mtoto wako. Bwana, asante kwa kunifungua, kwa kuniweka huru, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa tunaenda kuombea. Mwamini Mungu. Weka mkono wako pale panapouma. Nguvu za Mungu itaenda kutembea, itaenda kukuponya. Mapepo yanaweza kutoka, Majini yanaanza kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Washirika wote waliookoka vizuri, weka mkono wako juu ya mgonjwa. Bwana anaenda kumponya, anaenda kuwafungua wale wote waliofungwa, na ninaenda kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wote mmesamehewa dhambi. Sasa ninaenda kuharibu kila kazi za adui katika jina la Yesu juu ya maisha yako wewe uliofungwa na nguvu za giza, mamlaka za mapepo. Fire! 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 Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kuangamiza kila kazi ya adui, nguvu zikatembee, kila aina ya magonjwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya miguu, magonjwa ya miguu. Fire! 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire! Moto, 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 moto. Kila kazi ya adui, mipango yote ya mashetani, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kuangamiza kila kazi ya adui. Ungua, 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 ungua. Kuna kubaki hapa, kuna kubaki hapa, kuna kubaki hapa, kuna kubaki hapa, kuna kubaki hapa. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kila kazi ya adui, mipango yote ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa uzima, navunja, na haribu, na teketeza. Haina nafasi kuanzia sasa. Mipango iliyopangwa kutoka kuzimu, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, uwe mzima katika jina, kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, fire, fire, fire tumboni, fire in the mighty name of Jesus. Kila kazi adui, mipango yote ya mapepo, ninachoma moto kila aina makafara, kila aina makafara kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ninang'oa, ninang'oa, nang'oa roho ya mauti, nang'oa roho ya mauti, nang'oa roho ya mauti, nang'oa roho ya mauti kwenye tumbo lako, nang'oa roho ya mauti kwenye tumbo lako, nang'oa roho ya mauti, nang'oa roho ya mauti, nang'oa roho ya mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti ondoka, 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 ondoka! Moto, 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 moto tumboni, moto tumboni, moto tumboni, moto, moto, moto. Kila aina ya vifungo na kata, na kata, na kata, na kata, na kata. Roho ya ufuatiliaji, roho ya ufuatiliaji, ninang'oa, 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 ninang'oa kwa jina la Yesu. Popote jina lako lilipopelekwa, popote jina lako linapoimbwa, popote jina lako lilipopelekwa, nairudisha jina lako, narudisha jina lako, narejesha afya yako, narejesha afya yako. Pokea uzima, pokea uzima. Simama,